Ameambiwa Nebukadneza ndiwe dhahabu, si ndio?
Ndiyo.
Hebu endelea tusikie, ulikuwa umefika wapi?
Kitabu cha Danieli 2 tulikuwa mstari wa 35.
Danieli 2:35.
34, wacha nimalize. Inasema hivi: nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono.
Ehe, nawe ukatazama. Asante, anzia 32 inasema, na sanamu hii
32 inasema, na sanamu hii kichwa chake kilichukua ni cha dhahabu safi,
dhahabu safi, kifua chake ya fedha,
kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya uchuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo.
ehe, ni vya shaba, ya chuma, ehe, miguu, ehe, usisahau hiyo tafadhali. Alafu endelea, akasema
Inasema hivi, mstari wa 35 inasema hivi: ndipo kile
35 inasema, ndipo kile chuma,
chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande
ehe, na ule udongo na ile shaba, ehe, ehe, vilivunjwa vipande
vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari.
vipande vipande. Kwa nini vilivunjwa vunjwa vipande vipande? Endelea.
Inasema hivi mwalimu, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote.
Inasema upepo ukapeperusha pasionekane pahali pake. Ehe, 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 wao, endelea.
Inasema hivi, hii ndiyo ile ndoto,
Ehe, hii ndiyo ile ndoto. Ehe,
hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme,
ehe, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya ufa.
mbele ya mfalme.
Hiyo hatuachi, hii hatuachi, na tutahubiri jinsi ilivyo hii. Alafu endelea, inasema wewe mfalme, wewe ni mfalme wa falme Nebukadneza, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu, pia uko na dhahabu.
Inasema hivi, wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu,
Ehe,
na kila mahali wakaapo wanadamu,
na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na wa angani, ehe, amewatia mkononi mwako.
wanyama wa kondeni na ndege wa angani, na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Ehe, ehe, oh, wewe Nebukadneza ukichwa cha dhahabu.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu, cha dhahabu.
Kwa hivyo hizi unaona madini mbalimbali, dhahabu, fedha, shaba, chuma, pia udongo, hao ni falme. Na mfalme wa kwanza ambao ameanzia na dhahabu ni Nebukadneza.
Nebukadneza
Sasa Nebukadneza, ufalme huu unakuguza aje? Ufalme wa Nebukadneza. Na unajua Nebukadneza aliweza kutawala 626 mpaka 538. Na hapo kuna kitu hapo ni ya maana uweke kwa kichwa. Nebukadneza 606 mpaka 538.
538.
Kuna 538 ingine tutaiona na hapo mbele. Tutaiona. Kwa hiyo Nebukadneza amefananishwa na dhahabu.
Dhahabu.
Sasa sitaki leo, sitaki kwenda kwa falme hizi zingine. Sitaki kwenda kwa hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nataka kukuangazia ufalme wa Nebukadneza. Huo ufalme unakuhusu aje siku ya leo? Siku ya leo ufalme huu unakuhusu nini? Umeguswa na Nebukadneza. Wewe ungekuwa wakati huo, ungekuwa pande ya Nebukadneza ama ungekuwa pande ya Mungu, si ndio?
Ndiyo mwalimu,
Jiulize hiyo swali. Na ukijiuliza hiyo swali, tutaangalia leo hii ikiwa Nebukadneza ndiye anafanya hivyo, kama ungekuwa pande ya Nebukadneza, utajiangalia, utajiona katika ufalme, utajiona. Msomaji, si tumeona ya kwanza ni dhahabu na ni Nebukadneza.
ndiyo mwalimu, ndiyo, ndiyo.
Nebukadneza alifanya aje? 3:1.
3:1 inasema hivi kitabu cha Danieli, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu,
Danieli 3:1. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu, alionyeshwa dhahabu, fedha, shaba, chuma, pia udongo.
ya dhahabu, ndiyo
Nebukadneza akasema hivi, na mimi hakuna ufalme mwingine utakuja, nitatengeneza sanamu ya dhahabu peke yake bila hizo zingine, sababu anataka ufalme wake uwe ni wa milele na milele, hataki ufalme mwingine ukuje.
dhahabu,
Alafu Biblia inasema,
ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60.
wewe sikia Nataka ufanye hesabu hiyo dhahabu Nebukadneza. Sasa hiyo sanamu Nebukadneza aliweka the plain of Dura, sio hii. Aliweka sanamu sasa ingine ambayo inapinga hii, ili ufalme wake uishi milele. Na Biblia inasema urefu wake ulikuwa dira ngapi?
Dira 60, 60, ndiyo, ndiyo,
60. Hapa kuna 60. Alafu na nini ingine? Kwa hivyo urefu wake ulikuwa 60,
na upana wake dira 6, dira 6, 6,
upana wake dira, upana wake dira, urefu 60, upana, lakini ni sanamu imesimama hivyo.
60, 6, mrefu, ndiyo,
Sasa fanya hesabu, 60, 60 times 6 ni ngapi?
6, 360.
Amekosea.
Hajakosea,
60 times 6 ni 360, si ndio?
360, ndiyo,
Siku ya leo wasomi wale wanasoma siku ya leo, hiyo ni uabudu wa jua kupitia sanamu, ni uabudu wa jua kupitia sanamu, lakini watu wakiabudu hiyo sanamu hawakuwa wanajua wanaabudu jua. Sababu nini? 360 ni sako, sako, sako ikiwa round, hata ingawa ni sanamu ilikuwa imesimama, ndani yake aliitengeneza kwa asili uabudu wa jua ambao ilikuwa ni mviringo. 360. 360 ni mviringo wa sako. Kwa hivyo hiyo ilikuwa uabudu wa nini?
wajua.
Uabudu wa jua. Naye Mungu akasema aje, endelea.
Inasema hivi, akaisimamisha katika uwanda
Ehe. Akasimamisha hiyo sanamu katika uwanja wa alafu
wa Dura katika wilaya ya Babeli.
ndipo
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya
sikia, Nebukadneza akatuma watu kuyakusanya na nani wengine, na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili
maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
na wakuu magavana wa wilaya zote. Kwa hivyo makadhi na wakuu wa dunia wakafanya kazi pamoja.
pamoja.
Swali nikuulize, hata tungekuwa na picha hapa tungeona hata Trump anatumia kanisa. Kwa hivyo Nebukadneza alitumia makanisa.
Makanisa,
Siku ya leo wakuu wanatumia makanisa.
ndiyo,
Hata makanisa walipewa pesa, wakapewa sababu wamelala hawajui Biblia. Alafu wakaanza kusema nyumaye, sisi tuliona tulikosea. Ulikosea aje na uko na Biblia? Ulikosea aje na uko na Biblia? Kwa hivyo katika uabudu wa sanamu, serikali iliungana na dini. Serikali iliungana, dini yako inafanya na serikali inafanya pamoja. Kwa hivyo siku ya leo sisi kazi yetu ni kuenda kuambia watulinde tukiwa hapa, usitugonge na mawe, sababu unajua mlevi anaweza kosa tugonga na mawe hapa, lakini ukute mu SDA, ukute Mkatoliki, ukute Mupefa na nini na nini hizo zingine zote, anaweza kuturushia mawe hapa, si ndio?
ndiyo,
Kwa hivyo wale wanastahili watulinde, lakini kupitia imani Wakristo wanajadiliana wao kwa wao.
kwa wao,
Kwa hivyo wakashikana wao wawili. Hata saa hii dunia, na hiyo ndio inagojewa kabisa. Wakati tutaona Marekani wameshikana na kanisa, hiyo ndio itakuwa wakati wa mwisho. Kwa hivyo wakati wa mwisho hatujui ni lini, lakini matukio inatuambia tutakapoona wakiungana, kama vile chuma na udongo haiwezi shikana, hawataweza kushikana, ikaonekana jiwe likakuja likafuja fuja. Kwa hivyo siku ya leo dunia wanajipanga. Hebu sikia wanajipanga aje? Utarudi hapo msomaji, enda kitabu cha Zaburi 2.
ndiyo. Kitabu cha Zaburi 2, kitabu cha Zaburi 2:2 inasema hivi, Zaburi 2:2,
Zaburi 2:2 inasema aje? Inasema 2:2 inasema aje?
kidogo mwalimu.
Zaburi 2:2.
Kitabu cha Zaburi 2:2 inasema hivi, mbona mataifa wanafanya ghasia?
Oh, kwa nini demonstration inafanyika na Wakristo hawajui?
Ilifanyika wakati huu. Demonstration kwa nini inafanyika? Mbona mataifa wanafanya ghasia? Unaenda hapo Amerika, si walikuwa na maandamano?
Ndiyo,
Si Kenya tulikuwa na maandamano ya JC, ikazaa Gen Z, Generation Z.
ndiyo.
Hata dunia ndio inaelezea Wakristo tuko Z, na hawajui na hawajiandai. Kwa hivyo kuna maandamano kila mahali, kila mahali. Kwa nini maandamano?
Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili?
Mbona mataifa wanafanya ghasia? Hebu nikuambie, makabila wanatafakari ubatili. Makabila wanatafakari mambo ya bure. Hata ukienda kwa chama ati unaambiwa lazima uingie pahali, hiyo mambo yote ni ya bure. Wakabila wanatafakari ubatili. Sababu ya nini? Haweki Mungu kwanza. Alafu
Wafalme wa dunia wanajipanga,
oh, kwa hivyo ukiona ghasia ikiendelea na makabila wanasema mimi sitaki Mjaluo, mimi sitaki Mmasai, wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe. Biblia inasema wakitafakari ubatili na wengine wanafanya maandamano, na wafalme wanafanya aje?
wanajipanga, wanajipanga,
Wafalme wanafanya aje? Hebu nikuambie, Wakristo ni sisi hatujipangi, wafalme wamejipanga kabisa. Kwa hivyo ukiona demonstration inafanyika, kuna jambo lingine linafanywa, wewe unataka uangaliliwe, wewe uangalie hiyo inaendelea, lakini ni kujipanga.
wanajipanga.
Wanajipanga kwenda mbinguni, wanajipanga kufanya nini?
Hapana. Inasema hivi, na wakuu wanafanya shauri pamoja,
Inasema na wakuu wanafanya
shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
sauli pamoja juu ya Bwana. Wanataka kufanya kinyume ya Mungu, wanajipanga. Ukiona Ruto ameenda Amerika, hajaenda kukuletea kampuni, wanaenda kujipa sababu ya kinyume ya Mungu, na anasema ni wa Mungu.
Kujipanga na Mungu.
Ukiona mikutano yote inafanywa, si wewe unafanyiwa ukae vizuri, hapana. Wanajipanga ili waweze kuleta dini moja katika dunia. Uabudu. Huyu walianza akaleta uabudu wa sanamu, na watu wote wakakubali. Enda Danieli sasa 3. Saa hii wakuu wa dunia wanajipanga sababu ya nini? Waende kinyume na Mungu. Tutaona kesho wanaenda kinyume na Mungu namna gani. Kwa hivyo hawa walijipanga na wakaita maliwali, makadhi na gavana na kila mtu, wote wakuja waabudu sanamu. 14 inasema aje?
3:14 inasema hivi, Nebukadneza akajibu
3:14 inasema Nebukadneza akajibu akawaambia,
akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa kuinamia sanamu. Walikataa Shadrach, Meshaki na Abednego, watu wangapi?
Watatu.
Watu watatu walikataa kuinamia sanamu. Siku ya leo unafikiria ni watu wengi watakataa. Ni watu wachache tu. Ndio unatuona hapa, hatuko wengi, lakini tungeleta domboro ya Yesu hapa, domboro ya Yesu ingekuwa mingi sana, watu wangeku. Lakini saa hii na ukituanga, hebu nimwambie, sisi tuko na vichwa mzuri. Usitufikirie hapa tumekuja na kakitu hapa na pengine kanisani kuna vitu zinajaa hivi. Sisi tunajua, tunaelewa tunafanya nini. Hatubahatishi ukweli ambao tuko nao. Tumekuja kukuokoa. Shadrach, Meshach na Abednego wakakataa.
Wakakataa.
Biblia inasema aje?
Inasema hivi, enyi Shadrach, Meshach na Abednego,
Inasema enyi Shadrach, sasa Nebukadneza, mmekataa kuinamia sanamu. Enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi?
je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu?
Ai, we Shadrach na Meshach, yani ni kuelewa hamuelewi vile nasema ama ni kwa makusudi? Unajua ni kuelewa hatuelewi. Ni sisi tuko hapa tunahubiri, ni kuelewa hatuelewi ama ni kukataa kwa makusudi kushikamana na dunia ama na watu wa madhehebu? Ni kuelewa hatuelewi. Hiyo swali iliulizwa na saa hii inaulizwa. Simukuje tusome pamoja, tubadilishe tukiwa ndani. Si ndio inasemwa?
Ndiyo.
Lakini hao walijibu aje?
Je, ni kwa makusudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha?
Ni kwa makusudi wala kusujudia sanamu. Ni nini? Hebu tujibie, sababu si Sielewi mimi Nebukadneza. Aha.
Basi sasa,
Basi sasa,
kama mkiwa tayari,
we angalia hiyo. Basi sasa kama kama
basi sasa, kama mkiwa tayari,
ili niweze kujua kama ni kuelewa ama ni nini. Basi
basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda
sasa kama mkiwa tayari, mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na sese na santuri na somali
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na namna zote za go.
za ngoma,
Hebu angalia katika sanamu iliyopelekwa na Nebukadneza, wanaambiwa simuelewi nyinyi Shadraka na Meshaki na Abednego. Sasa nataka niweke santuri, niweke nini ingine?
Zeze, filimbi, santuri, zomari na aina zote za ngoma,
Sese, somali, santuri, somali na aina zote
za ngoma, za ngoma,
za. Kwa hivyo wakati wa ile sanamu ilikuwa inainamiwa, ilikuwa imetengenezwa na Nebukadneza, kulikuwa na nyimbo tamu aina zote za go.
za ngoma.
Ukisikia wimbo unaongea kwa Mungu unaipeleka kwa kanisa. Wakati huo walikuwa wanaimba aina zote za ngoma, hawakuwa wanachagua, si ndio?
Ndiyo,
Saa hii watu wanachagua, Wakristo wanachagua nyimbo.
hawachagui.
Bora iseme shetani alileta nyokonyoko huko mbinguni, si ndio?
Boom. Ndiyo,
Akasikia vitima, sababu umesikia ni mbinguni na ni shetani ameleta nyokonyoko.
ndiyo, ni ya, ndiyo, na mbinguni, ndiyo,
Sasa hiyo ilipo ni ya Mungu, si imetaja shetani ni mbaya shetani na mbinguni, si ndio? Aina zote za ngo.
za ngoma,
Haya, hebu tuangalie ingine ilikuwa hapa. Saa hii watu wanaimba ndombolo ya Yesu, ndombolo ya Yesu, lingara na ndombolo, si ndio ziko?
ndiyo,
Hata zingine zinaitwa ngoso si ya Yesu. Ngoso Jesu nĩokire haya Jesu nĩokire Jesu nĩokire haya nĩguo atũhonokie. O ngoso iria ciainagwo rĩ, icio ciainagwo tene rĩ, inaletwa kwa makanisa, na sasa sababu imebadilishwa na Yesu, sasa haina shi.
haina shida
Ilikuwa hiyo umetekwa na nyimbo. Wengine wanasema nilisikia wimbo ingine inasema hivi, ilisema hivi, inasemaje ile? Inasema mahĩndĩ matananoga. Hapana, kuna ingine inaibwa sijui ngoinĩra Jesu mahĩndĩ matananoga, si ndio? Mahĩndĩ. Kwa hivyo unamwibia na mwili, unamwibia na mwili, si ndio?
na mwili, ndiyo, matana noga,
Mahĩndĩ matanano. Ilikuwa wakati huu nyimbo za kila aina, ati rukia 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 nani zilikuwa.
rukia Bwana rukia,
Hebu nikuambie, nyimbo si nyimbo. Na hebu nikuambie katika Biblia, wewe ikiwa dhehebu yako unaimba ukirukaruka, ikiwa dhehebu yako unaimba ukidansi, hiyo nikitaka ukuje hapa useme tumeongea uongo, hizo disco zote zinafanywa kwa makanisa, ukuje utuambie mitume na manabii ni nani walifanya hizo
ibada,
ibada, hizo ibada.
ibada,
Ukuje utuambie, hebu sikia vizuri, hebu sikia vizuri, si Daudi aliiba?
ndiyo,
Hiyo ndio watu wanasema, na sababu wahubiri wanasema Daudi aliiba, hata wao wanasema unajua Daudi aliiba nguo zikaanguka. Hata nilisikia Waesidia wanasema hata sio kuanguka, alizitoa zote moja kwa moja.
alitoa,
Tuko na hizo, hatuwekelei mtu, hatuwekelei mtu. Hata wao wanaongea, hata afadhali wa Sade, hao wanasema Daudi alitoa akipenda. Lakini Biblia hii katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ukuje katika madhabahu. Unasikia?
ndiyo,
Hatusemi sherehe, hatusemi mambo nje ya kanisa, hiyo tunajua hizo. Lakini ukuje utuambie katika ibada, katika hekalu, watu wa Mungu wakifanya ibada ya Mungu walikuwa wanamwabudu Mungu akirukaruka. Ukikuja utuonyesha hiyo na Biblia tutakubali.
Na tutakubali sisi ni waongo na ni waongo ikiwa mtatuonyesha na Biblia.
Biblia.
Na hebu sikia vizuri, nasema hivi, katika kumwabudu Mungu, katika kumwabudu Mungu, siongei mambo ya sherehe.
Mungu. Ndiyo.
Katika kumwabudu Mungu katika hekalu wakachukua ndarama, wakachukua nini, wakaanza kumwabudu Mungu kupitia nyimbo wakirukaruka. Ukuje utoe, tujulikane tuko wa uongo. Na ikiwa hakuna kitu kama hiyo, watu waliabudu Mungu na nyimbo za kurukaruka. Kwani nani walirukaruka? Nyimbo za kurukaruka hizo si za Mungu. Na kanisa yote wanamwabudu Mungu, kanisa yote wanamwabudu Mungu na nyimbo za kurukaruka si kanisa la Mungu. Sikia tena, nyimbo usicheze na wimbo, wimbo usicheze na wimbo. Hawa waliimba nyimbo za kila aina, zote za God.
Za ngoma.
Hii tunaongelea Nebukadneza. Na Nebukadneza na siku zetu umetekwa aje na Nebukadneza? Nasema hivi na narudia, katika hekalu ya Mungu watu walimwabudu wakiimba, wakirukaruka, kuja toa. Na ikiwa hakuna katika Biblia na katika dhehebu zetu tunaimba hivyo tukimwimbia Mungu, ni uongo. Hizo ni dini za uongo. Haijalishi tuko tumejenga aje, haijalishi tuko wengi aje, Mungu hahitaji wingi, wawili ama watatu ambao ni watu wa kweli, hao ndio watu wa Mungu. Kwa hivyo nimeelezea nyimbo sababu imeonekana hapa katika Danieli, katika Nebukadneza imeonekana hapa. Kwa hivyo ikiwa unaenda kinyume na Biblia kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ujue hiyo unaabudu Mungu mwingine ambao ni jua. Na ni jua. Wafalme wa Kwanza 18:24. Sikia, watu walienda kwa madhabahu na wakaenda kuiba wakirukaruka. Hiyo tu ndio inaonekana kwa Biblia. Wafalme wa Kwanza 18:24 inasema
18:24 inasema hivi, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Oh, sasa hiyo ni Elija anawadhihaki, si ndio?
Ndio.
Anawaambia nanyi ombeni kwa Mungu wenu, kwa Mungu wenu,
Kwa Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana,
na mimi nitaomba kwa jina la Bwana, Alafu na Mungu yule atajibu kwa moto, ajibuye kwa moto,
la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Huyo ndiye Mungu. Si amesema hivyo?
Ndiyo.
Mungu anaojibu kwa moto. Hapa kuna watu wanaabudu Mungu wakichanganya na Baali, na kuna Elija anaabudu Mungu wa kweli, yeye kwa jina la Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Endelea tusikie.
Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote wakajibu wakasema, Oh, hata unaona wale wanaabudu sanamu walikuwa wanafikiria Mungu wao atajibu, akasema hiyo Elija unasema, hiyo unasema Elija, hiyo umesema vizuri, sababu tunajua Mungu wetu atafanya.
maneno haya ni mazuri.
Hiyo umesema Elija ni mzuri,
Ni mzuri.
Alafu
Inasema hivi, Eliya akawaambia manabii wa Baali,
inasema Eliya akawaambia manabii wa Baali,
jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio wengi,
chagulieni ng'ombe moja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio
nyinyi ndio wengi, nyinyi ndio wengi,
maana nyinyi ndio Elija alijua watu wanaoabudu Baali ndio wanaabudu ndio lakini wanaabudu Mungu Endelea.
ndio wengi, ndio wengi, hamna. Inasema hivi, mkalitie jina la Mungu wenu,
Inasema mkalitie jina la Mungu wenu,
wala msitie moto chini,
na mjue nyinyi ni watu corrupt, na msitie moto Alafu kuna watu wanapinda pinda neno la Mungu.
moto chini.
Neno la Mungu vile liko hivyo. Kuna watu wanalipinda pinda. Kwa hivyo wanaweza fanya jambo lolote moto ukuje, lakini ni jambo ya uongo, si ndio?
Ndio.
Wanaweza fanya jambo lolote wakahatamarishwa na Elija, wakaambiwa na mchunga msiweke moto
Lolote hapo chini.
Endelea.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hadi adhuhuri.
Ehe. Wakamtengeneza. Oh, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi mpaka
Adhuhuri,
wakalitia jina la Baali tangu asubuhi mpaka Kwa hivyo aya, kumbe Baali aliabudu siku yote,
la Baali, adhuhuri. Ndiyo, nusu siku, nusu siku.
ni siku si, alafu unatoka kufanya kazi ya
Unaenda nyumbani, unaenda biashara.
itajulikana kesho. Sasa wakafanya aje?
Inasema hivi, wakisema, e Baali, utusikie.
Ehe, wakisema Baali utusikie, lakini hapakuwa na sauti, hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Lakini hapakuwa na sauti, hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu,
Nao wakarukaruka,
nao wakarukaruka juu
nao wakarukaruka,
juu ya madhabahu
nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifa.
walioifanya,
Kwa hivyo wewe ukifanya madhabahu, wewe ukitengeneza madhabahu yako unaweza rukaru, lakini madhabahu ya Mungu imetengenezwa na Mungu.
ukarukaruke,
Biblia inasema wao kwa sababu walitengeneza madhabahu yao wakarukaru.
wakarukaruka.
Rudia hiyo tena.
Inasema hivi, lakini hapakuwa na sauti, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Inasema lakini hapakuwa na sauti, hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu
Na wakarukaruka juu ya madhabahu walioifaa.
walioifanya.
Kuja utoe watu wa Mungu walitengeneza madhabahu wakaanza kurukaruka. Kwa hivyo katika Biblia walioingia kwa madhabahu na kuanza kurukaruka ni watu walikuwa naabudu nini?
Jua, ndiyo, ni Biblia
Si ndio? Ni mimi nasema ama ni Biblia? Haya, naye Elija alirukaruka aje? Hebu sikia vile Elija alifanya. Endelea.
inasema hivi,
Sasa hapa kuna watu wawili wako kwa madhabahu, si ndio?
ndiyo, ibada mbili,
Ibada ya kwanza imeonekana na wamefanya yote, si ndio?
ndiyo.
Sasa tuende kwa Elija.
Ikawa wakati wa dhuhuri,
Ikawa wakati wa dhuhuri,
Eliya akawafanyia dhihaka,
Eliya akafanya dhihaka, akasema, napenda sana ukweli.
akasema, mwiteni kwa sauti kuu.
Ukiwa na ukweli unakuweka huru. Elija alikuwa anajua hawataweza, akawafanyia dhihaka, akawaambia aje?
Dhihaka, mwiteni kwa sauti kuu,
Mwiteni kwa sauti kuu, mwiteni kwa sauti, mwiteni kwa sauti Kwa hivyo Mungu wa Baali anaitwa kwa sauti.
ndiyo, kwa sauti kuu, kuu, kwa sauti kuu.
Sasa nikuulize swali, wewe unaitwa aje?
Ndiyo mwalimu, mimi naitwa Alphonse, ndiyo, niko karibu na wewe,
Wewe unaitwa Alphonse, uko mbali ama uko karibu na mimi? Si Mungu anakuwa karibu na sisi?
ndiyo,
Hebu nikuite kama uko mbali. Alphonse, Alphonse, utaona mimi aje?
ni kama uko na wazimu, ndiyo,
Ni kama nimepungukiwa, si ndio? Mungu ni Mungu ako karibu nasi. Sihitaji kumuita kwa sauti, kwa sauti, lakini wale walimuita kwa sauti, wengine wanakimbia.
kuu, kuu, kwa sauti kuu,
Hebu nikuambie, kuita Mungu ukiwa na masauti hiyo kuu, nafikiri hata kuu hiyo ni uongo. Hakuna sauti kuu ya kumuita Mungu. Hana jinga Ngai ndarĩ jinga nĩaiguaga. Au endelea.
maana
Sasa hebu nikuambie kwanza, katika hiyo ibada iko na mambo matatu tumeona. Ibada ya Baali, si ndio?
ndiyo,
Wanaenda asubuhi mpaka adhuhuri, wanaambia watu wa Mungu, sijui ni nini mnakuwa mnafanya kanisa siku mzima tangu asubuhi mpaka jioni, mnakuwa mnafanya nini, si ndio?
adhuhuri, ndiyo,
Sasa Biblia inasema wakamuitia asubuhi mpaka adhuhuri.
mpaka adhuhuri,
Hiyo ni ibada moja ya Baali, karakteristiki moja ya Baali, hawana siku. Hata Daudi walikuwa naabudu siku moja yote. Anasema siku moja nikiwa nje ya Bwana ni afadhali kuliko siku maelfu. Daudi. Kwa hivyo siku moja, si nusu siku.
siku moja
Jambo hilo lingine tumeona mabaali walikuwa wanaabudu wakirukaru. Na jambo ya tatu tumeona wanaabudu Baali na sauti kuu.
wakirukaruka, sauti kuu,
Hebu nikuambie, ukiwa katika nyumba ya mabati kama ile, alafu uwe mtu na mtu usiku ameanza kuomba ati ni Mungu anaita, anagonga mabati pa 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 pa, unaweza amuka ama unaweza fanya aje? Si utaamuka.
utaamka, ndiyo,
Na pengine ulipata mke wako alipata katoto jana, Kameshinda kakilia wakati mke wako ameanza kulala na mtoto amelala, na wewe unamuamsha na kupiga mabati na sauti kuu.
Rakabata.
Kanda bila keria sukura na kura majani Nairobi ni city. Aribakuta, si ndio?
Ndiyo.
Uongo hizo. Tutaona kesho. Haya, eda ingine, endelea sasa. Hiyo ni karakari za bahari, ehe.
Maana ni Mungu huyo, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza
Maana ni Mungu huyu labda anazungumza au ana shughuli au ana safari.
au ana shughuli au ana safari au labda
Wewe kwani Mungu unamuongeleza na nguvu? Kwani ako safari? Yesu alituambia aje kuhusu kumuita Mungu? Sikia, hao ni Baali, si ndio?
ndiyo.
Na Yesu wetu anatuambia aje? Mathayo 8 mstari wa ngapi? Wa 5. Mathayo 8, Mathayo 6 mstari wa 5 inasema aje?
Mathayo 6 mstari wa 5 inasema hivi mwalimu, tena
Mstari wa 5 inasema tena msalipo,
msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana hao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
alafu endelea, teremka,
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe usalipo.
Bali wewe usalipo,
Huyo ni nani anaongea?
Yesu Kristo ndiyo.
Anaambia mitume wake, si ndio? Bali wewe usalipo,
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
ingia katika chumba chako cha ndani.
na ukiisha funga,
Wewe hapana, ingia katika gari uende Nairobi kwa uo.
hapana, ingia katika chumba chako cha ndani,
Hapana, panda gari uende Nakuru. Hero,
ingia katika chumba chako cha ndani.
wewe kuria marathi Nakuru kuretwo atia?
Hell's Gate.
Ti Heroes Gate, Heaven's Gate, si ndio?
Ndiyo.
Yesu anatuambia tuingie gari twende Nakuru, tuingie gari twende Nairobi, tuingie gari twende kwa nabii.
Hapana, amna, hapana mwalimu.
Inasema tuingie wapi?
Inasema hivi,
Inasema
na ukiisha kufunga milango, ingia katika chumba chako cha ndani,
na ukisha kufunga mlango, ingia chumba chako cha ndani, chumba chako cha ndani,
ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha funga milango yako,
kisha funga mlango wako.
usali mbele za Baba yako aliye sirini,
Sali mbele za baba yako aliye sirini. Kwa hivyo Mungu ana
na Baba yako aonaye sirini atakujazi,
baba yako aonaye sirini atafanya nini?
atakujazi
Kwa hivyo ibada ya Mungu ni kusali kwa ibada ya Baali ni sauti, si ndio?
wa mpango. Ndiyo,
Sio mimi nimesema, ni Biblia inasema. Haya, rudi pale tulikuwa. Elija akawadhihaki, Elija akawadhihaki. Kwa hivyo nataka siku ya leo ibada ikapatikana hapa. Nebukadneza, wewe umepatikana katika hiyo ibada. Ibada za Baali walikuwa nazo. Nebukadneza mfalme wa kwanza akaleta ibada. Wengi, na huu ufalme usifikirie ilikuwa Babeli. Babeli ilikuwa ndio ilikuwa inatawala dunia. Kwa hivyo hii ilitokea dunia yote. Kwa hivyo unaposikia Babeli ilitolewa kukapatikana watu watatu, usifikirie ni huko, ni dunia yote. Shadrach, Meshach na Abednego wakapatikana, wako na ibada ya kweli.
wakapatikana.
Sasa endelea, endelea.
Labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au anasafiri au labda amelala.
Labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au anasafiri au labda amelala.
Sharti aamshwe, sharti aamshwe.
Sharti amushwe, sharti amushwe.
Wakapiga kelele kelele kelele,
Wakapiga, wakapiga ibada za Baali, wakapiga kelele na shangwe kwa sababu ya yeye, na shangwe kwa sababu ya yeye, kelele na saa.
wakapiga kelele ya Yesu na shangwe.
Nani alipiga hiyo kelele? Walikuwa naabudu nini?
Bali inasema hivi, wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu.
Endelea. Wakapiga kelele, hao watu walikuwa wameamini. Imagine wewe hata ujikatakati, wao walijikatakata kwa visu. Watu wao walikuwa wameamini ama hawakuwa wameamini?
Waliamini sana,
Saa hii watu wanasema mimi hata ukiniua, hata afadhali niishie kwa dhehebu yangu, hata afadhali niishie kwa dhehebu yangu, lakini mimi sito.
mimi sitoki.
Watu siku hizi wanadai dhehebu kuliko ukweli. Haya, inasema aje?
Inasema hivi, Wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao,
Inasema Wakajikatakata kwa visu na viembe kama ilivyo desturi, kama ilivyo desturi.
desturi yao, desturi yao.
Wanaruka kwa viti, unaona mtu anaangushwa pa, anagonga kwa kiti pale. Mwingine aliruka akakuta mshumari akadungiliwa hapa, aliisha hivyo. Wakajikataka,
Wakajikatakata, wakajikatakata.
wakajikatakata. Saa hii ibada za Baali, kuna watu wanajikatakata masikio, kuna watu wanajikatakata masikio, Si wapo?
Wapo au hawapo sasa? Ndio
Hiyo tutaongea kesho. Unajikatakata sababu unataka urembo. Hiyo ilifanyika, walijikatakata, na Biblia imekataa hiyo. Tutakuja kuona hiyo sikuzi. Endelea.
inasema hivi,
Inasema
kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachurukiza.
ilikuwa desturi yao, hata damu ikawachurutisha.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita. Kwa hivyo Elija alikuwa amegojea tu na anagojea Mungu na anaomba, lakini ikawa wakati wa dhuhuri ilipopita,
hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
walitabiri mpaka wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na nini?
lakini hapakuwa na sauti, sauti na sauti, wala aliyejibu.
Hapakuwa na endelea. Kwa hivyo wakati wa kutoa dhabihu za jioni, hiyo ni dhabihu ya Mungu, ilikuwa inatolewa jioni. Kwa hivyo watu wa Mungu hawakuwa wanaenda nyumbani jioni, walikuwa na Bible study.
Bible study
Siku ya leo jioni uko na Bible study, sababu ni wakati wa jioni wa kutoa dhabihu.
jioni, dhabihu.
Ilipofika wakati wa jioni wa kutoa dhabihu, Elija akafanya aje?
Kisha Eliya akaambia watu wote, nikaribieni mimi.
Kisha Elia akaambia watu wote, sasa nikaribieni mimi. Akawaambia nikaribieni mimi. Unajua wakikaa mbali watasema we Elija uliweka moto na huko, karibia ndani. Najua tunaambia watu ni vizuri tuweze kurekebika. Hata sisi tunahitaji kurekebishwa ikiwa tuko na uongo. Kwa hivyo sisi hatutapotea, lakini karibia baada, karibu tuweze kusemesana. Alafu
Watu wote wakamkaribia,
watu wote wakamkaribia.
akaitengeneza dhabihu ya Bwana iliyovunjika.
Oh, Elija alikuwa mtengeneza, na ndio tunaitwa wana matengenezo, sababu hata Elija alikuwa nini?
Mtengenezaji, wana matengenezo, mtengenezaji.
Kitabu cha Malaki inasema hivi, wacha kwenda. Kitabu cha Malaki inasema nitaleta roho ya Eliya wakati wa mwisho kabla ya siku ya Mungu, si ndio?
Ndiyo,
Kwa hivyo roho ya Eliya, Eliya atakuja. Kwa hivyo siku ya leo jina watengenezaji, hatukuji hapa hatukujiita hivyo, tunajiitanisha na Eliya sababu tunarudisha watu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo Elija akatengeneza nini? Msomaji, Elija akatafanya aje?
ndiyo mwalimu. Inasema hivi,
Alienda kwa ibada yao?
hapana,
Alienda kwa ibada yao?
hapana.
Elija hakukubali kwenda kwa ibada yao. Alisema aje?
Akaitengeneza madhabahu
Akatengeneza madhabahu.
ya Bwana iliyovunjika, ya Bwana iliyovunjika.
Madhabahu ya nani? Wale walitengeneza yao, si ndio?
Ndiyo,
Hawakuenda katika madhabahu ya Bwana, walitengeneza yao, na ndio wanafanya vile wanataka.
ndiyo, wanataka
Elija akatengeneza ya nani?
ya Bwana iliyovunjika, iliyovunjika
Iliyofanya nini? Iliyofuji. Kwa hivyo kwanza hiyo ilikuwa imesahaulika na ikafujwa fujwa. Elija akatengeneza iliyokuwa imefujwa na mtu alikuwa anaitwa Ahabu na Jezebeli, walifujafuja madhabahu ya Mungu. Elija akaenda akatengeneza. Na ndio sisi tumekuja hapa kumwambia mrudi katika madhabahu ya Mungu, wachaneni na Baali. Tafadhali rudini katika madhabahu za nani?
za Mungu.
Madhabahu ya Mungu. Elija akatengeneza akafanya aje?
Eliya akatoa mawe 12,
Eliya akatoa mawe 12, mawe 12.
mawe 12, mawe 12.
Aha.
Wahesabu
Hesabu. Aha. Haya, 1 2 1 2. Tumekuja kurudisha.
Kwa ibada ya uimbaji vile inastahili. Alafu endelea,
Inasema hivi, kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
inasema nakwambia jina lako litakuwa Israeli.
Israeli.
Aya, fikisha hapo sasa. Kwa mstari wa ngapi?
32.
32.
Ndiyo.
Sasa enda